Kwanza yote ni washukuru kwa mwitikio na nimefurahi kuwaona. Nilipoleta wazo mlilipokea kwa mikono miwili na hamjawahi kunitupa. Tujipigie makofi kidogo. Jambo hili ninalifanya kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu na tumekuwa tukifanya mambo mengi sana, mnakumbuka, ambao ni wenyeji, mnafahamu kwamba mimi huwa nafanya sherehe yangu ya kuzaliwa. Wakati mwingine tunafurahi pamoja na watu, tunacheka, tunaenjoy, siku inaenda. Lakini nikaona si vema katika yote. Tulifanya mambo makubwa, tulifanya starehe, tukafurahi. Nikaona sasa kipindi hiki tukamshukuru Mungu na watoto wetu. Kwa leo nikaona ni vema nije nishiriki na watoto kwa sababu mimi ni mzazi. Kwa nije nishiriki na watoto wetu hawa. Hawa ni watoto wangu, sehemu ya watoto wangu wako hapa, ila ni sehemu ya watoto wangu. Kwa hiyo ni vema nije nile keki na watoto, lakini ndugu zangu ambao tumeshirikiana tukaona ni vema tuchukue hata kidogo tulichonacho, sehemu ya mwili wetu tulete kwa watoto wetu. Kwa kweli nimefurahi, nikasema leo nitakata keki pamoja na nini na watoto, na leo ni tutaitekeleza. Lakini nimshukuru sana Madam Samora kwa kusupport keki, akamwekeza kidogo kwenye keki, Mungu amjalie. Lakini niwashukuru wote ambao kwa sehemu mmetoa sehemu ya kidogo mlichonacho kujoin na mimi kwa ajili ya watoto yatima. Kwa nini nafanya hivi? Ni kwa sababu tunaamini katika upendo. Kuna mahali Biblia inasema mkopesha maskini. Hapa tumemkopesha Mungu moja kwa moja.
Nitoe shukrani zetu za dhati kwa kuja kuwaona watoto.
Mimi nakusaidia.
Kaka, hongera kwa happy birthday. Sisi hatuna la kusema, tunasema asante sana. Mungu awabariki mno, awazidishie pale mlipopunguza. Kaka Sam, karibu sana na siku nyingine.
Asante dada.
Mungu akupe umri mrefu zaidi, akupe afya njema.
Nashukuru. Nashukuru dada, nashukuru.
Asanteni sana, karibu sana wote, na wengine mfanye kama Samu alivyofanya.
Sawa.
Sisi tunapenda keki, si mnaona eh? Ni ngumu.
Ni ngumu.
Tukiona keki tu ni furaha. Hapa tunabaki na wimbo, leo tumekula keki, leo tunakula keki. Kwa hiyo tuna la kusema, tunasema asante sana, karibuni sana.